Mwanangu.
Asante mama. Mama, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema za hapa nyumbani?
Hapa nyumbani wazima, sijui mume wako huko.
Ajabu, nikaelekea kazini.
Ah, hata babako naye sijui nahisi ameenda sentani, maana yeye na senta akiwa ana kazi muda wote kijiweni.
Oh, kumbe. Mnaendeleaje sasa hapa?
Hapa sisi hatujambo mwanangu.
Leo mjaenda shamba?
Ah, la tujaenda shamba, maana kuna mgeni anatarajia kuja, ndio maana tupo kwenye maandalizi.
Nani tena mama?
Na ndio maana nikakuita ili nikujuze ujio wa huyo mgeni. Ni kaka yako Joseph anakuja.
Kweli mama?
Ah, anakuja.
Nitafurahije nikimuona.
Yaani hata mimi akaniambia nikimuona mdogo wangu nimemiss, nimembebea zawadi. Kwa hiyo yupo njiani anakuja kesho asubuhi nahisi atakuwa hapa.
Ni vizuri. Kumbe cha mchana tutakuwa pamoja.
Eh. Kwa hiyo ndio hicho kwa nimekuitia hicho kukujuza kuwa kakako kesho anakuja. Nenda ukamwambie mume wako, umpe taarifa kuwa kaka yako anakuja. Ikiwezekana kesho mje wote.
Sawa mama, nitakuja nipike chakula tunachokipenda kabisa, familia nzima tuna enjoy.
Kabisa kabisa, maana siku nyingi nimemkumbuka sana mwanangu.
Haya mama, ngoja mimi nirudi.
Haya mwanangu.
Mama, bye, mimi naondoka.
Haya. Karibu sana mwanangu.
Asante sana mama yangu.
Maana tulikumisi wewe.
Ah, mwanangu Joseph.
Namba.
Karibu sana mwanangu.
Siku nyingi kweli.
Ya, siku ni nyingi zimepita, kwa hiyo kiukweli yani mazingira yamebadilika sana. Ni tofauti na mwanzo kabla wakati nipo huku.
Imebadilika, imebadilikaje?
Naona sasa hivi nilivyotoka awali na sasa hivi nilivyorudi, naona kuna mabadiliko makubwa kabisa babangu.
Wewe sema mahindi.
Si mahindi yenyewe, yani sasa hivi naona mmelima sana kiasi kwamba yani karibia kila eneo kumelimwa mahindi. Sasa mmepiga hatua kubwa sana.
Mbona kawaida tu, ni vile tu umezoea mjini magari nini. Huku ni kilimo mwanangu, au umesahau maisha ya huku?
Nadhani mwanangu migongo kuuma. Tusipolima mtakula nini?
Karibu sana mwanangu.
Asante. Sasa mama, lile begi umeliweka wapi?
Begi liko hapo sebuleni. Unataka kwenda wapi tena?
Hapana. Nafikiri tuliwasiliana kwenye simu, kwa hiyo kuna kidogo kuna zawadi fulani.
Limo ndani, limo ndani, limo ndani.
Sasa navua au
pita tu baba, nitafagia.
Mwanangu Joseph.
Haya.
Jamani. Utaona ananiita mimi. Wewe mwenzangu mjini imekubali.
Naenda naye.
Unaenda naye?
Eh.
Unaona? Hivi una akili wewe?
Ah.
Ana mji.
Analaga bafuni. Karibu sana mwanangu.
Asante sana. Nafikiri bila kupoteza muda twende kwenye point. Na kulikuwepo na vizawadi ambavyo nimevileta kwa ajili yenu wazazi wangu.
Haina shida kabisa mwana mtoto wetu Joseph.
Karibu.
Haya, na nafikiri nianze na mama.
Ewa.
Joseph.
Ndio baba, nianze na mama ili tufate na wewe baba.
Mbona mume wangu na wivu?
Sawa.
Mimi si mke wako jamani.
Wanaanzaga na baba Joseph. Ndivyo nilivyokufundisha.
Hapana.
Sasa hivi haki sawa, 50 kwa 50.
Haya, nimekubali.
Haya. Nafikiri sawa.
Mm.
Ewa. Mama,
Kitu cheupe kwanza nipangushe.
hii ni kwa ajili yako.
Ah, asante sana mwanangu jamani.
Hii ni kwa ajili yako mama yangu.
Asante, asante sana mwanangu. Mwanangu, Mungu akubariki.
Hii jamani mwana. Joseph.
Ndio baba.
Hii mbona kizuri hivi mtoto wetu?
Sasa ndio maana nikamletea mama kwa sababu ni Baba na wewe.
Nikamwekea mjini.
Na mshamba hujakusha basi.
Sawa, ni bora niwe mshamba.
Asante sana mwanangu, asante. Mungu akubariki, akubariki, asante sana.
Asante.
Na mimi
Lakini pia baba, nawe sijakuacha,
Hata ukimsahau hamna shida
Ndio.
nikaona pia
wewe.
Ah, mama Joseph.
niangalie utaratibu. Baba, nafikiri hili ni koti, makoti ya heshima, makoti ya vikao.
Koti.
La bungeni hili.
Kwamba la bungeni.
Hili ni la kwangu.
Hilo ni la kwako baba.
Hii, si suti.
Ndiyo baba, ni suti, makoti ya heshima, makoti ya vikaoni.
Subiria, subiria. Inanukia vizuri. Joseph, Joseph.
Baba naye.
Yaani kwenye kahawa huko. Hebu subirieni muone.
Tunavamiwa huko vijiweni.
Mmevamia.
Ah, mvaa tu baba watoto na wewe na.
Kashaanza wivu.
Amna baba, vaa basi tukuone ulivyopendeza. Jamani.
Joseph. Hata ukiacha kumtengeneza, kujitengeneza mwenyewe.
Unagubu hadi nje.
Unaro mwenyewe.
Lakini nyinyi mnapenda kutaniana, hamjaachaga tu matani yenu.
Mama yako ndio mchokozi. Yaani nukia mjini kabisa.
Nafikiri kama jinsi nilivyoeleza hapa sasa hivi ninachokitaji kama nilivyowaambia kwamba nimemkumbuka sana dada yangu Doines. Kwa hiyo nataka sasa hivi niende kwa Doines nikamuone, tusalimiane, ni siku nyingi.
Amna mwanangu, nilimweleza ujio wako na nahisi muda sio mrefu anaweza akafika. Anakuja na mume wake, naweza mtapishana ukienda.
Aha.
Inakubidi umsubiri tu.
Kwa hiyo kumbe anakuja.
Hata yeye kakumisi, nahisi tu kachelewa, yaani alikuwa ni asubuhi mkuta hapa.
Basi sawa, hamna shida, mimi nipo. Atanikuta.
Pumzika tu mwanangu, yani
Kwa kweli Joseph,
Haya sawa.
anakuja.
Naam baba.
kwa kweli nakupa baraka zote mwanangu. Mungu akujalie ulipotoa, akuongezee, akupe riziki.
Amina. Amina.
Mwenyezi Mungu msaidie mwanangu Joseph.
Amina.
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 Basi naomba nirudishe begi ndani.
Kuta tu umepumzika mwanangu. Dada yako anakuja muda sio mrefu.
Naenda nalo kijiweni sasa hivi.
Haya sawa.
Uoge.
Mwanaume ukoje? Nakwambia vitu vimeisha ndani. Unaona sasa hivi umekaa tu hapo. Hujaenda hata kazini. Una shida gani?
Mke wangu, hili swala tupasi kulalamika, ni swala la mpito ambalo tunapitia. Hiki ni kipindi kigumu ambacho tumekuomba uvumilie. Umeona? Na niseme tu kwamba hii ni jambo ambalo nitalifanyia kazi.
Nimechoka, kila siku nalala njaa tu.
Please wife, naomba tukae ndani tuzungumze.
Na naondoka.
No, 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 no.
Sitaki kusikia chochote.
Wife, wife.
Sitaki.
Mama, unaenda wapi?
Mwanaume gani usiyejitambua? Hujali familia yako. Wewe ukoje? Unaenda kazini hurudi na chochote.
Shut up your mouth. Kwani unanyoshea kidole mke wangu, eh? Haya ni maisha ya
Nyamaza. Na mimi sitaki kusikia chochote, sijui umeelewa. Nimechoka. Kaka.
Marahaba, jambo.
Jambo, karibu kaka.
Asante sana.
Na safari nyumbani maisha ya jambo.
Nzuri. Jambo kabisa. Ah, shemeji. Habari za usiku.
Ah, tuko vizuri.
Eti eh.
Habari za nyumbani?
Aisee, nyumbani salama kabisa. Namshukuru Mungu tuko salama.
Bwana shemeji,
Ndio shemeji.
kwanza nikushukuru kwa kuja. Lakini pia niseme kwamba Waswahili wanasema karibu mgeni mwenyeji apone.
Sawa.
Lakini kwa leo usemi huu nitautumia tofauti sana. Naweza kusema kwamba karibu mgeni mwenyeji apambane. Mimi wacha nikapambane kwa ajili ya familia na namna gani nitaweza kuhudumia ugeni.
Sawa shemeji, hamna shida.
Haya, sawa sawa.
Haya
Tuko pamoja.
Muda sio mrefu nakuja.
mume wangu, wahi kurudi.
Haya sawa.
Haya.
Haya.
Karibu kaka basi.
Asante.
Karibu kaka.
Asante sana. Lecho.
Abe.
Hivi ndivyo ulivyofundishwa?
Hapana kaka.
Lecho. Hivi unapata nguvu wapi ya kuweza kunyanyua kinywa chako na kumfokea mume wako kiasi hicho? Hmm?
Hicho. Kumbuka yule ni mwanaume wako. Hata kama akakukosea, unaweza ukamuita mkakaa ndani mkazungumza tena kwa upole na unyenyekevu. Yule ndo kichwa cha familia. Sasa unatoka nje mnaanza kufoka, unapayuka payuka maneno, unaongea, unawafaidisha watu. Na hii ni kumdhalilisha mama aonekane hajui kulea wala kumfundisha mabinti zake.
Nitajirekebisha kaka, nisamehe tu.
Kikweli sijapenda. Yaani sijapenda na sijapenda tena. Kwa hiyo nachokuomba mdogo wangu, jaribu kubadilika. Haya mambo ya kubeba beba mabegi haya mdogo wangu sio sahihi. Kosa dogo kama hilo. Kumbuka katika maisha kuna kupata na kukosa. Pengine anatafuta leo kakosa, kesho atapata. Lakini ukiwa ni mtu wa hasira kiasi hicho, kitu kidogo tu unapayuka na kutaka kwenda nyumbani, utahesabiwa miji mdogo wangu. Sawa?
Sawa kaka, nisamehe, nitajirekebisha, sitorudia.
Basi sawa, mimi nimekusamehe na ninafurahi kusikia kuwa hautarudia. Lakini pia tukiachana na hayo, kuja jana nikapewa taarifa na mama kwamba mnakuja pale nyumbani kuniona, lakini nimekaa nimesubiria sijawaona. Hivyo nimeona nifike tu niweze kukuona mdogo wangu, na sina muda mrefu wa kukaa kwa sababu sasa nilikuwa naelekea kwa kina Mapoli. Nitarudi baadaye, au wewe ukipata muda utakuja nyumbani na shemeji ili tuzungumze zaidi kifamilia. Sawa?
Sawa kaka, jana tu kuna dharura ilitokea. Ndio maana tukuweza kuja hapa nyumbani.
Haina shida, basi wewe weka begi ndani. Hivyo mambo ya kuchukua chukua mabegi sio mazuri. Sasa hivi tushatoka huko, utahesabiwa mingi mdogo wangu. Sijui kama mnanielewa.
Sawa kaka, mimi nitajirekebisha.
Haya sawa, mimi narudi sasa, tutawasiliana. Sawa?
Au hata ndani utie baraka.
Hapana, usijali, nitarudi wakati mwingine, sawa?
Haya kaka, bye.
Haya, kwa heri.
Haya, narudisha begi.
Rudisha.